Sakata lililoko sasa hivi la beki Israel Patrick Mwenda ambaye msimu jana alikuwa kwenye klabu ya Simba na wakati msimu unaelekea mwishoni aliongeza mkataba lakini ghafla tukaja tukasikia ameomba mkataba wake uvunjwe, akawa na sababu zake kwamba bwana ana mpango wa kuelekea Singida Black Star. Wakati huo kuna wengine waliosema kwamba anaelekea nje, kwa kuna scenario tofauti ambazo zinazungumzwa, lakini mwisho wa siku tumekuja kusikia kwamba ameibukia Singida Black Star. Lakini leo hii unazungumzia ligi iko kwenye raundi ya pili, lakini huoni kama ni mchezaji ambaye yuko katika kikosi na wenzie, na imekuja kubainika kwamba bwana, inaonekana kuna masuala ya kipesa ambayo ya kimkataba baada ya kuwa wamekubaliana, kwa sababu kuna fedha ambazo kulikuwa kuna fedha milioni 140 wakati anasaini mkataba kutoka Simba kwenda Singida, walikubaliana kwamba bwana, kuna fedha ambazo Simba warudishiwe, na Simba walitumia uungwana. Simba kumbuka, hawakumuuza, ila Simba walirudishiwa kile kiasi chao cha fedha ambacho walikuwa wamemlipa katika nyongeza ya mkataba. Sasa baada ya hapo mchezaji hajaripoti mpaka leo hii, na kinachosemekana kwamba Israel anadai baadhi sehemu ya hela yake, kuna karibu milioni 40, milioni 60 ambayo haijaingizwa kwenye akaunti yake katika makubaliano ambayo wamekubaliana. Bali ya hapo kuna fedha zingine ambazo walikuwa wamekubaliana watalipana katikati wakati ligi inaendelea. Sasa tunachoshindwa kuelewa kwamba bwana, hatuna uhakika kwamba Israel kwa nini hajiunge kwenye timu, kwa maana kwamba kama mchezaji anatakiwa aendelee kucheza. Sasa sijajua, na haya masuala huwa anatakiwa yashughulikiwe na management, na tunaambiwa management ya Israel inapatikana South Africa. Sasa hatujajua kwamba kuna mwisho wake itafikia wapi, kwa sababu kama mchezaji mimi nadhani sioni dunia leo kama mchezaji anakuwa anadai fedha zake huku akawa yuko nje ya kucheza, kwa sababu mwisho wa siku unapozungumzia timu Singida ni timu ambayo imekusanya wachezaji wengi sasa hivi wapya. Kuna beki pale ambaye anacheza kutoka Ghana, kuna kocha mpya. Sasa kama mchezaji anakuwa hapatikani, haji kwenye kucheza kwenye timu, sio vile atakuta hata namba yake itakuwa ni sio rahisi tena kwenda kuipata. Sasa mimi nadhani kwa busara zaidi hii swala la Israel lingeshughulikiwa na management yake wakati yeye anaendelea kucheza. Kumbuka kwamba kama mkataba wa miaka miwili ndio kwanza umeanza hivi, na sehemu ya hela, kumbuka kwamba Singida walirudisha sehemu ya hela yake ambayo wamempa nani, wamewapa Simba. Sasa binafsi yangu sioni nafasi nzuri kwa Israel kusema kwamba akae nje, kwa maana kwamba asijumuike na wenzake. Singida wamezungumza hili jambo kwamba mchezaji anatakiwa ripoti. Sasa mpaka kufikia jana Israel bado hajaripoti kambini kwa Singida, na ukiangalia viongozi wa Singida wanazungumza kwa confidence kwamba ni sehemu ya makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana kwamba hii hela nyingine watalipana wakati mkataba unaendelea, kwa maana kwamba mchezaji anapokuwa anapatikana uwanjani atalipwa, na inasemekana kuna wachezaji wengi tu wamelipwa asilimia 20 ya fedha zao, kuna wengine walipwa asilimia 50. Kwa sio kama ni Israel peke yake ambaye hajalipwa, kwa mujibu wa uongozi wa Singida Black Star kwamba bwana, sio Israel peke yake ndio hajalipwa hicho kiasi cha fedha, ni vile mwenyewe tu labda inawezekana kutokana na utashi wake na management yake labda wameamua hicho kitu, lakini mimi nadhani ni busara zaidi kwa Israel angerudi kwenye timu wakati anaendelea kushughulikia madai yake ya stahiki zake. Sio jambo zuri kwa maana kwa mchezaji unapokuwa una rekodi ya kuonekana ni mnasumbuana na vilabu tofauti tofauti, na ukizungumzia Israel ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana anakuja vizuri kwenye kukua nafasi ya beki wa kulia pale Simba na kadhalika, hata timu ya taifa kuna nyakati tofauti amekuwa akiitwa. Sasa hichi ni kama kinamrudisha nyuma yeye kama Israel, na kwa maana kwamba ile timu siku zote timu haiwezi kaathirika na mchezaji mmoja kutokuwepo. Unapokuwa wewe haupo, unaweza kutumia nafasi hilo kumpa nafasi mtu mwingine. Leo hii unaona kuna mtu mwingine anacheza nafasi yake ambayo yeye pengine angekuwepo, angekuwa ameanza na timu na mwalimu pia angeweza kuwa anaitetea hiyo nafasi yake au angekuwa anacheza hiyo nafasi. Lakini sioni kama ni jambo zuri kwa beki kama Israel Mwenda ambaye ndio anachipukia, anakuja vizuri, alishakuwa ameaminiwa klabu kubwa kama Simba, lakini leo hii kaona labda inawezekana kwa kuendeleza kipaji chake kwa nafasi yake, ingawaje hata Simba alikuwa anapata nafasi ya kucheza muda mwingi tu, mashindano ya kimataifa, mashindano ya ligi, muda mwingi sana alikuwa akicheza. Sasa ameamua kwenda Singida. Mimi nadhani angeenda kuitumikia Singida, kwa sababu hata kilichotokea Simba, baadhi ya watu ukisikiliza, ukiona wanakwambia kama hakutenda haki, kwa sababu kumbuka alikuwa ndio ameongeza tu mkataba, alafu ghafla kaja akasema kwamba bwana, hapana, mimi nahitaji kwenda sehemu nyingine. Sasa Simba wenyewe walikuwa na uwezo wa kumzuia Israel. Na kumbuka Simba hawajamuuza Israel, ila wamechukua kile kiasi chao, kwa sababu kama ungekuwa unataka kumuuza ungekwambia kwamba bwana, sisi tumekupa shilingi milioni 140, unatakiwa turudishie kiasi kadhaa ambacho zaidi ya kile, lakini Simba waliamua kutumia busara. Sasa kwenye busara hapo hapo Israel naye nadhani ana nafasi ya kutumia busara zaidi, kwa maana ya kuokoa kipaji chake. Lengo ya yeye Israel kwenda Singida, aliamini kabisa akienda kule atakuwa na nafasi kubwa ya kupata nafasi ya kucheza. Sasa kama unaanza misuguano na klabu kwa maana ya staili kama hii, mimi nadhani haitakuwa picha nzuri kwake yeye Israel, kwa maana na klabu yake ya Singida Black Star. Kwa maana pande zote mbili, Kila mmoja anatakiwa play part yake, lakini kama mchezaji, unajua mchezaji siku zote unatakiwa jambo kama hili unakabidhi kwa management yako, kwa maana kwamba kama una madai yako. Wachezaji wengi tu duniani huko tunasikia mtu anakuwa ana madai yake, labda hajalipwa, hajafanyaje hivi, lakini sio wakati huo unakuwa unapatikana uwanjani. Unajua ni ngumu sana wakati mwingine mchezaji unapokuwa una madai yako alafu pili unakaa nje. Unajua kuna wakati unapokuwa unakaa nje inawezekana fitness yako ile unaipoteza unapokuwa unajua mazoezi tu tofauti na mechi ile mechi ya kiushindani. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji, kwa maana kwa ushauri wachezaji wanapotakiwa kabla ya kuingia mikataba, wao wametengeneza kitu kizuri kwa maana ya management, ili uhakikishe kabisa kama bwana kile wanachoenda kukipata kwa maana kwenye stahiki zao kiwe kinakizi, ili kutoa migongano kama hii. Inakuwa mchezaji ligi inaanza kama hivi inakuwa upatikani, sio jambo zuri kwa career ya wachezaji.